Odi odi. Odi odi.
Ah, karibu. Karibu sana.
Asante. Asante.
Hebu mpokee begi hiyo.
Ah, asante sana.
Si unaweza ukaa hata kwenye ndoo hapa maana viti ni vichache.
Ah, no.
Kaa hapa tu mwanangu, usijali.
Okay. Haina shida, haina shida. Jua ndio maisha yetu kutokea huko. Ingiza tukua.
Ukae hapo.
Tunapiga story kwenye ndoo.
Usituchukulie vibaya. Tulikuwa hapa tunapiga piga story.
Haina shida ndio maisha yetu ya Tanzania. Kwa hiyo ukaa kwenye ndoo mpaka chini tulikaa miaka hiyo. Yeah.
Ah, bwana Charles, karibu sana.
Asante bwana. Mimi ndo nimekuja. Tuongee lile jambo kwa sababu napenda kufuata utaratibu. Ndio maana nimekuja tuongee na kama wazazi tuone kabla tujakaa vikao vya harusi. Itakuwa ni vema wale matatu yazungumzwe kati ya mimi na nyinyi wazazi wa binti.
Ndio.
That's why nimekuja. Yeah.
Okay. Ah, sawa sawa. Ila mwenzako Jemima hayupo, si ndio?
Ila nishampigia simu, anakuja.
Ah, okay. Ya, na. Basi inabidi taratibu zingine ziendelee. Umejiandaaje?
Bana, mimi nimejipanga vizuri na ndio maana nimekuja. Na mpaka nimefika hapa niko vizuri, swala zima la mambo ya mali, mambo ya nini. Niko vizuri, hata kamati of course wako vijana ambao nimeshawaandaa kwa ajili ya masuala mazima kusupport hili jambo. That's why nimekuja. Yeah.
Ah, sawa.
Bwana Chezi bwana, kwa binti yetu sio na hofu yoyote.
Okay.
Ni binti mzuri kama unavyomuona, amelelewa katika mazingira yenye maadili mema kabisa.
Sawa sawa.
Yaani usijali. Kwanza anakuja muda si mrefu. Kuwa na imani naye.
Okay.
Ah, usiwe na wasiwasi.
Niko vizuri. Na niwapongeze kwa kumlea binti yenu sababu na ni mwimbaji mzuri. Waga kwenye vipindi vya dini kanisani anaimba.
Ah, sawa sawa.
Na geti limefungwa sijui.
Twende tukaone wazazi wetu. Karibu.
Sasa. Sasa.
Ndo hapa. Bye bye.
Atakuwa rafiki yake.
Atakuwa rafiki yake eti? Ah, sawa sawa. Ah, usijali, atakuwa ni rafiki yake.
Ni rafiki yake yule.
Ah, labda walikuwa wamesoma wote chuo huko.
Ah.
Ndio amekuja kumsalimia.
Shikamoo baba. Shikamoo mama.
Ah, jambo.
Sijambo.
Mzangu shikamoo.
Nani?
Mama shikamoo.
Mama, hujambo?
Kaka kwema.
Ah, fresh fresh sana.
Ah, karibuni. Ulikuwa wapi?
Jemi, huyu ni rafiki yako
Hapana mama.
eh?
Hapana baba, huyu ni mchumba wangu.
Mchumba wako? Jemi. Toka lini?
Baba, tulikuwa tuna mahusiano muda mrefu.
Lini? Eh?
Kuanzia muda mrefu baba.
Ushombo.
Jemi.
Baba.
Toka lini?
Baba, tulikuwa tuna mahusiano kuanzia muda mrefu.
Muda mrefu muda gani? Mbona ukuja kusema?
Alikuwa tulipotezana.
Yaani mimi nimekulea katika dini, siku zote ninakupeleka kanisani.
Hapana baba, tulikuwa tuna mahusiano kuanzia muda mrefu, tulipotezana.
Kweli hawa watoto hawa. Muda gani?
Nilikuwa na mahusiano naye kuanzia muda mrefu.
Toka lini?
Muda mrefu.
Na Charles naye vipi?
Eh?
Charles, naomba nisamehe. Alikuwa ni mpenzi wangu kuanzia muda mrefu. Ila tulipotezana kwa simu wazazi.
Yaani ilikuwa hivi. Mimi nilikutana naye muda mrefu alafu tukawa tuko kwa mahusiano, lakini ndio hivyo wazazi wetu walikuwa hamjui. Lakini nikawa nimemwahidi kwamba nitamuoa, mambo yakayumba, nikawa kama nimemkimbia hivi kwa muda mrefu. Sasa ikafikia hatua mimi Mungu akajalia mambo yakawa sawa, nikaona nimtafute tu kwa sababu bado ninamhitaji na ninahitaji kumuoa wazee wangu. Yaani sasa ndo nimerudi leo, nimeona nje nijitambulishe kwenu. Ingekuwa nzuri sana kama mkinielewa wazazi wangu. Yaani naombeni tu.
Charles, nisamehe. Nisamehe Charles. Napenda sana Yesu wazazi.
Mume wangu.
Ameniahidi kunioa.
Mume wangu. Hili jambo la nawa mikono, yaani tuliache kama lilivyo.
Charles, nisamehe.
Huku kuna Ansi, huku kuna Chazi. Sielewi. Tumsikilize Chazi amesema nini? Mimi siliwezi hili jambo.
Ama ukubwa kazi.
Chazi, hebu ongea labda tutakusikiliza. Mimi naona hatuelewi.
Nadhani mwanangu umeyasikia haya. Na kama ni Mungu tu amekuleta mahali hapa. Sasa sisi hatuelewi.
Okay.
Umefanya mimi ninaumbuka mbele za watu. Hivi watanichukuliaje?
Nisamehe wazee.
Bwana Chazi. Mimi sielewi hapa kwanza.
Okay.
Chazi, wewe ongea, maliza baba.
Jemima.
Charles.
Sasa ndio nini umenifanyia?
Nisamehe Charles, nisamehe.
Sasa kwa nini ukusema ukweli mapema? Kwa sababu mimi tayari nilishajiandaa na nilikuwa nimekuja kukamilisha kitu. Nilikuwa kuja jambo kwa wazazi. Eh?
Sikujua mimi. Sikujua.
Okay. Sasa kwa hiki ambacho kimetokea kimeniumiza sana. Kuna vijana wamekaa wanasubiri kamati iandaliwe, nishawaambia. Nimeshakamilisha masuala mazima ya kutaka kuoa. Leo ilikuwa namalizana na wazazi nije nikuoe. Nimeshaandaa kila kitu. Nimetoa gharama zangu kumwandaa MC Fazo. Nimetoa MC Fazo Dar es Salaam ili aje kwa ajili ya swala zima la harusi. Nishamwambia kila kitu. Afu huyo kitu kama hiki.
Charles, nisamehe Charles.
Sawa. Lakini mimi niongee neno moja. Bwana Hansi sikulaumu sababu makosa ni ya Jemima, kwa sababu alishindwa kuwa na msimamo. Kama alikuwa anajua yupo na wewe, asingenikubalia mimi. Jemima, ulikosa kuwa na msimamo. Siwezi nikakuchukua kwa sababu tayari Hansi alikuwa anapambana kwa ajili yako. Nikikuchukua nitakuwa namuumiza mwanaume mwenzangu. Mimi nikifanya kitu kama hicho sitaweza kukubali. Lakini kuwe na msimamo. Kama ungekuwa unakumbuka kuna mtu umemwahidi kuwa atakuoa, usingenikubalia mimi. Ungeniambia hapana. Lakini mimi ukanipa matumaini pia. Sio?
Nisamehe Charles, nisamehe.
Mimi ukanipa matumaini. Sina cha kufanya kwa kuwa imeshatokea. Ila funzo kubwa, jifunze kuwa na msimamo. Kama ni hapana, hapana. Ndiyo, ndiyo. Mimi ungenikatalia kwa sababu una mtu. Na hata kama huyo jamaa Bwana Hans ungemwambia hapana, asingekuwa na matumaini juu yako. Ulimpa matumaini, kwa ulimpa matumaini Hans, na mimi ukanipa matumaini. Unataka tuunganishe wanaume wawili. I have great mind. Siwezi nikakubali kuonekana mzembe eti nagombana kwa sababu ya hili swala la mapenzi, mahusiano. Lakini somo moja tu. Jitahidi kuwa na msimamo kwenye maisha yako. Wazee, mimi kiukweli nimekubali hasira.
Tusamehe wenzio.
Tusamehe bwana.
Acha kunisamehe.
Wewe kelele bwana.
Yaani umetutia aibu. Umetutia aibu. Hebu tuondokee hapa.
Nisamehe mama.
Hebu ile siku nyingine.
Mama, mama, mama.
New products every day.